الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد غوى ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea katika mambo yetu yote, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yote ambaye aliyokiuka kunako sheria ya Mola naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza wala kumuokoa. Imani itakayokusaidia ni pale utadumu ukiamini ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Kuna swala la ibada, Allah hakubali kushirikishwa na chochote katika vile alivyoviumba, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tunakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na swahabazi kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja wako unaowajua wewe wenye nia nzuri ya kufuata mafunzo sahihi ya dini hii sawa na njia na mwenendo aliyotuachia mtume hadi siku ya mwisho. Tunakuomba Mola wetu, kwa kuwa ni muweza, tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu tunahusiana kabla ya kusoma kitabu, na usia wetu wa leo utakuwa kwenye pande mbili. Usia wa kwanza ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, na nikitoa pia pongezi kwa wale wote mpaka kwenye tarehe hii ya leo 11 ya Shaaban ya mwaka huyu 1446, wale wote ambao wamejaliwa na Allah wakajikuta mpaka tarehe ya leo wamefunga kiasi ambacho wamewezeshwa na Allah. Kwa kweli ninawapa pongezi na nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala pia walipe malipo yaliyokuwa makubwa. Allahumma amin. Na ninawahusia wale wote ambao hawajafunga mpaka tarehe ya leo, ninakuhusieni ndugu zangu Waislamu. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha ntasafa Shaaban fala tasumu, wa fi riwaya idha baqiya nisfu min Shaaban fala tasumu. Mtume anasema mwezi wa Shaaban ukifika kati msifungi. Na upokezi wengine Mtume akasema pindi ambapo mwezi wa Shaabani utabaki nusu uishe, kwa maana mwingie Ramadhani, msifungi. Hii hadithi ni hadithi sahihi. Baadhi ya wanachuoni walikuja wakasema ni dhaifu, kwa hoja ya kwamba vipi ikibaki nusu ya Shaabani tusifungi, na hadithi ya Aisha iko wazi ambayo anasema Mtume alikuwa anafunga Shaabani siku nyingi, bali kuna masiku walikuwa wanafunga mwezi mzima isipokuwa siku chache. Alafu hii Mtume kwamba amesema ikibakia nusu msifungi, mbona kama vile zinapingana? Wengine wakaja katika baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba hii hadithi ni shadh, yani haina nafasi wala hata msitizame. Akaja mwingine kigogo katika wanachuoni, naye si mwingine ni Sheikh Nasruddin Al-Albani, Mwenyezi Mungu amrehemu, ambaye Allah alimpa wasaa na uwezo wa fahamu ya ilmu ya hadithi kwenye zama hizi za ambazo tumo kuliko wengi katika mashekhe. Akaja akaipekua hadithi vizuri, akaichunguza mpaka kule kwenye rijalul hadith, silsilatul rijal, wapokezi mmoja baada ya mwingine, mpaka kwenye matni, yani mpaka kwenye maudhui yenyewe ya maneno ya Mtume, akagundua kwamba hadithu ni hiyo ni sahihi, sio dhaifu wala sio shadh, ni hadithun sahihi ambayo Mtume anasema idha ntasafa Shaaban fala tasumu, wa fi riwaya idha baqiya nisfu min Shaaban fala tasumu. Shaaban ikifika katikati msifungi.
Upokezi mwingine, pindi ambapo mwezi wa Shaabani utabakia nusu uishi, msifungi. Lakini shekhe alipoielewa vizuri akasema hivi, mafuhumu alhadith wa muradu, makusudio ya hadithi hiyo na malengo yake, dhalika liman lam yabtadi siyam kabla dhalika, asifungi yoyote pindi Shaabani imefika katikati au pindi Shaabani imebaki nusu kuisha. Hilo katazo linamgusa kila yeyote alikuwa hajaanza kufunga. Yaani hizi tarehe kuanzia huku chini ikafika 15, we haujafunga hemo hata siku hii, we haumo. Ndo malengo ya hadithi. Yaani usije ukaanze mfano tarehe 16, 17, haumo. Ama kama kuna watu walishafunga huku kabla ya 15, siku moja, mbili, tatu, kadiri ya uwezo, akaamua kupumzika kidogo, anakula, huyo hata ikizidi tarehe 15 anaruhusiwa kufunga, kwa sababu ulishaingia katika mchezo. Sawa jamani, mwezi wa Shaabani una malipo makubwa sana. Mimi nitagusia limoja kwa sababu muda unakimbia. Kila ibada yoyote ya faradhi, tunaposema faradhi tunakusudia ni vile vitu hivyo vitano. Kila ibada yoyote ambayo Mungu alisema ni lazima kutekeleza iko na suna yake. Kila ibada yote, hilo zingatia. Kila chenye Mungu alisema hiki ni lazima, kuna suna yake. Sala tano kwa siku ni lazima, si ndio hivyo eh? Kuna suna zake. Kufunga pia Ramadhani ni lazima, kuna suna yake. Kuhiji kwa wale wenye uwezo ni lazima, kuna suna yake. Kutoa zaka ni lazima kwa wale wenye uwezo, kuna suna yake. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo suna ya sala tano ndo zile kablia, ndio baadia, ndio witri, ndio dhuha, zile ambazo tunaitaga sala za suna. Na suna ya zaka ni sadaka. Hii maana yake anaingia nayo yule mwenye uwezo wa kawaida, fi sabilillah, alhamdulillah zinatoka. Na sunna ya hija, hija ni faradhi, suna yake ni umra, ambayo ni hija ndogo mnaita mkiswahili. Sio kama naeleweka? Naam. Na sunna ya Ramadhani ni zile saumu zote mnaitaga za sunna, saumu zote mnaziita za sunna. Lakini kwa kuwa Ramadhani ni faradhi, lazima iwe na kablia. Kama gisi swala ya dhuhuri ni faradhi, lazima iwe na kablia. Kwa hiyo kablia ya Ramadhani ni Shaaban, na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika upokezi mwingi maweza mmeyasikia mengi, mwezi wa Shaaban ndio mwezi alikuwa anafunga siku nyingi kuliko miezi mingine, yani kwa lugha nyingine siku nyingi za sunna, ili ajiandae kama entraînement ya mechi inakuja huko mbele kwenye Ramadhani. Kwa hiyo kama ikifika nusu haujafunga we haumo. Na hapa ninapenda mlielewe, ukakaidika ukasema mafu mimi nilizubaa leo tarehe 16 mimi nafunga hivyo hivyo, haupati thawabu hata hii, kwa sababu sharti ya kupata thawabu kwenye ibada yoyote ni sharti hizo, al-ikhlas wal mutaba, ufanye kwa ajili ya Mungu na ufanye kama alivyokuelekeza nani? Mtume Muhammad, sio kutaka kwako wewe. Kwa hiyo nakuhusieni wale wajafunga wachungani na tarehe. Mchana wa kesho ni 11, kwa maana tumebakiza mbele yetu ni siku 4, hazizidi 4. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la busara kesho Jumatatu waanze kufunga. Allah awajalie waweke wepesi, Allahumma amin. Usia wangu wa leo wa pili, khamsat ashia la tafalaha, na kuhusia kijana, na kuhusia binti, na kuhusia ndugu yangu Muislamu, mambo matano katika uhai wako usiyatekeleze, na kama lishatokea ukatekeleza usirudi. Zingatia sana na uchunge sana hayo mambo, utaishi maisha yako mazuri duniani na kesho mbele ya Allah ukiondoka unakwenda kufaidika. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hayo. Mambo matano katika uhai wako usiyatekeleze. La kwanza, la tabugha bi asrarika zawjiyya, isitokei hata mara moja kwa wale ambao tayari wako katika maisha ya ndoa, isikutokei ukatoa siri ya ndani ya wewe na mke wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ameonyesha katika watu watapata madhambi makubwa ni mke au mume, yanayojiri kati yao ndani kwenda kuyazungumza kwa jamaa yake au shoga yake. Hata ukamwamini unayemwamini, hata akiwa shehe wako, usiende kumwambia habari ya chumbani. Ni ya nyinyi wangapi? Wawili. Meza hilo lisikutokei kwamba mke wangu ni fundi na yeye akishiba akikaa mwenzake, alhamdulillah, mme wangu ni dume, mme wangu muone vile vile. Ya chumbani yabaki chumbani. Ya wangapi? Wawili. Vijana ambao mjaoa nawaonea huruma sana. Pale kitandani kuna historia nyingi sana, wenye wake tunazijua hizo. Kaka zangu wanaelewa zaidi yangu, maana unapokuwa na mke mashallah, na Mungu anajalia mnasikilizana, hata ukishinda kazini mchana mzima, ukifika kitandani basi haujasinzia, atakupa matokeo ya yote yaliyojiri uani na barabarani kama aliyadiriki. Utapewa historia zote. Mpaka kuna wakati wewe unaambia nataka kulala sasa, acha kwanza nilale. Kwa hiyo chungeni sana siri ya chumbani, usiende kuitoa. Na tunaposema siri ya chumbani kati ya mke na mume, hasa mwanamume, hasa mke mwolewaji, usiwi na tabia anayokukosea mume wako kwenda kuyasema kwenu. Usiwi na hiyo tabia. Kwa nini? Nani analiona madhara nayo? Unapokuwa unamkosea mke wako akashindwa kuvumilia, akashindwa kurekebisha, akifikisha ujumbe kwao mara mbili mara tatu, watakuchukia, wataona kama unamtesa binti yao. Kwa hiyo na yote na shikamoo na subalheri unamtolea mzee, ataitika kwa sababu analazimika itike, lakini ataona wewe jambazi. Kwa hiyo wakati mwingine dada zetu mnapelekea wakwe zetu kutuchukia kwa sababu ya ujumbe ambao mnafanya nini, mnaufikisha. Wal aksu bil aks, na kinyume chake hivyo hivyo. Na wewe mwanaume ukiwa na tabia kile anachokukosea mke wako unafikisha kwenu, unaambia dada zako, unaambia mama yako. Maana kuna wanaume wengine mazoba wapo, kikosewa na mke wake, hata akifika kwa mama yake mzazi mwanaume, mama yake anamwambia baba, mbona naona ufurahi? Mama ni hatari bana, mama fulani ananikera kwa kweli. Basi kafanya nini tena? Unamwaga, haijuzu. Sawa, hata kama mama yako unampenda anakupenda, unapomfikishia hayo unampelekea anamchukia mkazana wake. Na hasa dada zetu wanafika wanawachukia sana mawifi zao. Kwa hiyo msiwe na hiyo tabia, sawa jamani. Arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanamume ndiyo msimamizi wa nani? Wa mke wake. Yatatue mwenyewe, yakikushinda kawaulize wahenga au shehe wako bil hikma, kwa hikma, lakini siri ya ndani msiseme. Hilo ni la kwanza. La pili, la tukhbiru ahadan bisadaqa, usiwi na tabia unapokuwa unatoa sadaka yako usimwambie yoyote katika binadamu. Fanya iwe ni siri kati yako wewe na nani? Na Allah. Hata ukitoa msikitini hapa fi sabilillah, ifiche sana, usijue umetoa ngapi. Ishindilie kabisa, kama ni pesa ikunje, kama ni kuileta siri siri, lete siri siri, lakini wasijui. Utaingia katika wale watu wa aina saba watakaokuwa chini ya kivuli cha Allah. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu, kasema hivyo Mtume. Na mtu ambaye aliishi duniani akawa akitoa sadaka anaificha mpaka mkono wake wa kusoto haujui kilichotolewa na mkono wa kulia. Makusudio ya mkono wa kusoto na wa kulia sio wewe, kwa sababu huwezi kutoa eti mwingine usijue. Makusudio ni mwenzako, binadamu mwenzako. Sasa kuna wengine wana tabia akitoa anasema mimi ndio nimempa jamaa, kama isingekuwa mimi walikuwa wamebulala wale jamaa. Nimepita kwa jamaa yangu wana watoto wamepauka. Mimi ndio nimewapa za kuemea leo. Unaharibu. Allah amesema ndani ya Qur'an suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi waumini msiharibu malipo ya sadaka zenu kwa kuwasimanga watu na kwa kuwaudhi. Maana kuna mtu anakuja kuomba, pengine ana tabia kukuomba, alafu unajikuta tu wewe katika kumpa unaambia, lakini umezoea tena, ndio hiyo mwisho, jifunze kufanya kazi, toka hiyo sadaka hata unampa Mungu akupi thawabu. Kumbe ima umpe umwambie maneno mazuri au umnyime, lakini umwambie maneno mazuri. Na ndio maana Mungu kwenye aya nyingine akasema qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatbauha adha, Maneno mazuri unayomwambia mwenye kukuomba bila kumpa ni bora kuliko kumpa hiyo sadaka aliyokuomba na kumfuatishia maudhi. Sawa jamani, jifunze sadaka unayoitoa kaka yangu, dada yangu. La tukhbiru ahad, usimwambie yoyote, bal nenda mbali zaidi, ujifunze wewe unatoa sadaka ambayo hata mkeo na wanao hawajui. Chagua japo iwe hii moja, yani iwe na ikhlasi ya nguvu, asijui binadamu yoyote. Wako watu wamejaliwa ambayo anakuja mtu kama ni msikitini anasema wana Bilali, mimi ndio nitakuwa namlipa, hata mke wake hajui, au imamu mimi ndio nitakuwa namlipa, au mwalimu wa Qur'ani wa sehemu fulani mimi ndio nitakuwa namlipa. Na mwingine amewekeza kwa kila mwisho wa mwezi fulani namuona katika vijana, alhamdulillah, lakini hali yake ni ngumu naiona, nitakuwa nampa hizi, na kila ikifika mwisho wa mwezi anazitoa, mpaka yule mwenye kupewa anakuwa anajua tu bwana, ikifika hizi tarehe alhamdulillah, mvua kwangu itanyesha. Wapo huyo wa hivyo, hata ukifa Allah subhanahu wa ta'ala thawabu zako utazipata. La tukhbiru ahadan bisadaqa, usimwambie yote yule, kainan man kan, awe atakavyokuwa, baba yako, mke wako, mwanao, sadaka yako ya siri usisubutu. Na ndio walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad. Wallahi walikuwa wanasali sala alfajiri nyuma ya Mtume. Wakati mwingine wengine wanakuja kusali, amekuja na kisi, mfuko wa ngano au tende, anakuja na kimfuko hivyo, malengo kwamba fulani namjua katika wenzangu, maana tunajuana. Antum shuhada Allah ala al-ardh, nyinyi kwa nyinyi mnajuana, mnajuana generation moja, mnajuana. Fulani alhamdulillah tumekuwa wote, lakini afadhali mimi kuliko yeye, au afadhali yeye kuliko mimi, tunajuana. Kwa hiyo maswahaba anakuja na kimfuko chake cha chakula anakiweka nyuma kule, wanasali nyuma ya Mtume Muhammad. Baada ya sala alfajiri, Mtume akigeuka kutoa nini mawaidha au nasaha, yeye ananyanyuka mapema, anaenda ananyanyua mfuko wake, hafati darsa, anachomoka, anaenda kwa mwenzake aliyomkusudia kumpa ile sadaka, na huyo mwenzake yuko msikitini, ana bado anafuata nini mawaidha. Akifika kule kwa mwenzake anapisha hodi, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akiitikiwa tu ima na mke wa yule au mtoto wa yule, akimsikia anakuja kufungua mlango, anachukua ule mfuko wa chakula anatia pale, kama ni kumlango ni kumlango wa nyumba au wa ua, kisha yeye anatoka, hata mke asijui ni nani, anatoka mbio tena, anaenda anafichama kabisa, anarudi yake msikitini, anaikaa, anapiga story, anafuata mawaidha mpaka saa darasa limekwisha. Basi yule mama akifungua, nani alikuwa anatuita? Hao ni mtu, lakini akitazama anakuta kuna mfuko wa unga wa ngano, wa chakula au wa nyama wa ifu. Bila shaka ana akili, anajua halikutoka mbinguni. Lianna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, hakika ya mbingu haiteremshi dhahabu wala fedha. Anajua tu hapa kuna mtu alipita akaleta. Au ni zile habari za kabushutu, hakuna vya kabushutu. Anaelewa hapa alipita tu kidume au kidike, miongoni mwa wale Allah aliyowataja kwamba wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali yao kuna haki waliitenga maalum, wanaijua wao, ambayo iko haswa kwa kuwapa kila anayeomba na yule asiyeomba, lakini ana shida. Kwa yule yule anafika anashukuru Mungu, ananyanyua kile chakula anaingiza ndani, anamuombea dua yule asiyomjua. Na hii ni moja miongoni mwa dua ambazo Mtume alisema mustajab, duaul muslimu ala almuslim bidhahri alghaib, dua ya Muislam kwa Muislamu mwenzake, ili hali mwenye kuombewa ajue anaombewa na nani. Hiyo Mungu anaipokea. Ndio walikuwa wenzetu, umma bora. Sisi wa leo mtu anataka akupe akupiga na picha, sio tumefikia leo eh? Lakini tusilaumu sana, wakati mwingine si ndo sababu, maana kuna wenye walikuwa wanazipewa hivyo, wameaminiwa hawatimizi. Naam. Kwa hiyo sadaka usisubutu kumwambia yote. La tatu, la tukhbiru ahadan anil ahlami almuz'ija, jifunze sana, usiwi na tabia ya kuhadithia ndoto yoyote uliyoota ambayo ilikutia uoga. Maana kuna ndoto zingine zinaogopesha. Mfano, unaota tayari umekufa, uko unakosha, unashtuka, roho inadunda, jasho inatoka na mvua iko inanyesha. Alafu pale hauna akili, unaanza kumhadithia kwanza mke wako, mama fulani, astaghfirullah, astaghfirullah, nini nini, nimeota nimekufa. Ndoto yoyote ya kutia oga usimhadithie mtu. Na kuna mwingine hatosheki kumwambia mke wake, na asubuhi mkikucha, bana, nimeota wana nakimbizwa, nimeota al-ahlam al-muz'ija. Ndoto yoyote inayotia oga Ya kutisha. La tukhbiru ahadan, usimwambie yoyote. Mtume Muhammad sallallahu amesema la tadhurru insha Allah. Unapokuwa unaimeza unakaa nayo kimya, haitakudhuru. Hata ukimuota mtu huyo ananiua au ananitesa au ananiroga, hata kudhuru kama hautasema. Lakini mtaweza? Maana kuna watu wengine wanawashwa, yaani ule usiku wa saa 8 kisha andika message, ema nimemuota mzee fulani, ule mzee mbaya, unamvika mwenzako ubaya. La yajuzu. Ndugu zangu Waislamu, ndoto ziko aina ngapi? Tatu. Ndio imetufunza dini yetu. Ndoto ziko aina tatu. Aina ya kwanza alisema Mtume Muhammad sallallahu kwenye hadithi akasema, arruya juz'un min 36 juz'an min alwahy, ndoto ni sehemu moja katika sehemu 36 za wahi kutoka kwa Allah. Utaijua aje kama hii ni wahi? Kila ndoto yoyote utakayoota alafu ikatokea kama jinsi ulivyoiota, yaani kwa lugha nyingine utakuja kujua ni wahi baada ya matokeo. Kuna watu wamejaliwa wanaota kitu na kinatokea vile vile hata ikiwa baada ya miaka, na anakumbuka niliotaga hichi kitu tena hivi hivi. Wako watu wamejaliwa kitu kama hiyo. Wewe kama bado kazi yako jichunguze, inawezekana uko mchafu. Sawa jamani, wahi Allah anapitisha revelation divine, mnaita Mfaransa. Mungu anakuonesha bwana, wote kuaga hivi na inatokea kabisa, hilo linatokea. Wako watu wako hivi, mtu anaota jambo na linatokea. Alhamdulillah. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni talbis iblis, michezo ya shaitan laanatullah alayhi. Na hizi ndo nyingi Ibilisi anakuchezea kwenye akili. Na hizi utazijua aje? Ni kila ndoto inayotia oga. Kuna wakati unaota huko unapaa, wako watu wako hivi, yaani amekimbizwa, alafu anataka kumshika anapaa kama Superman uko alafu ukishtuka, kumbe ilikuwa zao kitandani. Kuna wakati unaota huko majuu, alafu ukishtuka huko Uterere. Inatokea hiyo hali. Ibilisi ana mambo mengi. Kuna wakati ndio hizo tumetaja, unaota unaliwa na nyoka, unaota umezama maji, umeungua, unaibiwa, unauawa. Yaani zile ndoto ndoto za hofu, huyo ni Ibilisi. Na ndio maana ukishtuka tu, la kwanza mdomoni kwako, a'udhu billahi minashaitani rajim, kusali Ibilisi. Alafu kuna ndoto ya tatu, hadithu rajulu nafsa. Ndoto ya tatu ni fikra zako wewe na matakwa yako wewe, na hizi zinatokea sana. Kile chenye unataka sana sana, Mungu anijalie na mimi nipate bursa siku moja, na mimi nikasome, na mimi Mungu anijalie na mimi nikasome, ili na mimi nije nitoe mawaidha. Alafu unalala unajiona na wewe uko Madina, uko darasani unasoma, na ukishtuka Mungu nijalie nipate bursa, kwa kuwa ni chenye kiko sana mnini mwa akili yako. Umempenda binti ya watu sana, yaani duniani unaona hakuna mwingine isipokuwa yeye. Kuna wakati ukilala unamuota, au sio hivyo vijana? Maana mabinti wanasema wenyewe wanawaotaga sana. Kisha tuambie hivyo. Kikupenda sana na kuota, kwa sababu ile akili. Ndio hivyo. Hakuna ya nne, ni hizo tatu. Ni wahi, na utajua ni wahi kama kishatokea, au ni michezo ya shaitani, au ni fikra zako. Na ila tatu kwa watoto ni sana, kwa watoto wadogo ni sana. Ndio pale unaweza kuona usiku unamsikia mtoto wako anamwambia mwenzake, we fulani piga mpira huku. Au niache. Ukija ukatizama imefika kumsingizi. Kumbe ni yale ya mchana umeshinda na wenzake kule barabarani kule, wako mkalala nako wanakimbizana, niache, niache, niache. Na kuna wengine unamuona kabisa niache, yuko anatembea na yuko msingizi. Ndio mnamziwia. Hii ni aina fulani ya ndoto. Mungu awalinde, na wako watu wakubwa wako hivyo. Anaota yenye ameshinda mchana mpaka anaanguka juu ya kitanda, na kule chini ameanguka anaendelea kuota. Allah atulinde na ndoto. Ni kweli wa khuliqa al-insanu dhaifu. Kwa hiyo ndoto yoyote inatia oga, usimwambie mtu. La nne, la tukhbiru ahadan bidhiqi inshak udu Allah wahda. Ndugu zangu Waislamu, hili ni kubwa zaidi ya mengine yote nimetaja. Allah akikujaribu akakupa mtihani wa uzito wa maisha, akakupa mtihani wa krizi, wa ufakiri, wa umaskini, wa kukosa kazi kwa muda fulani, Ukahisi kama kidogo maisha yamekubana, usiwe na tabia ya kujidoga, yani kusema sema kuambia binadamu. Mnajua ni kwa nini? Tafsiri yake ni kama vile unamshtaki Mungu kwa waja wake. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Ni kama vile unamshtaki Mungu kwa viumbe wake, wakati una uhakika kwamba hawatakunufaisha isipokuwa kwa kile Mungu alifanya nini, kuandikia. Kumbe mlilie Mungu yule yule. Zile tabia mnazo zile, hali ngumu. Wallahi hali ngumu sana hii. Sijui itakuwaje. Wallahi ya leo imekwisha, ile ya kesho sijui. Yaani unawaambia binadamu wenzako, lakini hivi Mungu na sisi hatuoni? Mbona wenzetu wanatoboa? Itakuwaje? Kama ilivyokuwa zama hizo za waja wema, yuko mmoja aliwahi kupigwa na maisha hivyo hivyo, hali ngumu sana. Akamsogelea mwenzake ambaye na yeye maisha ni magumu kama yeye, akamwambia wallahi kwa kweli ni mtihani. Akamwambia ya fulani, akamwambia ndugu yangu, na vile Mwenyezi Mungu wakati alikuwa anagawa mali kwa waja wake, mimi na wewe tulikuwa wapi? Mimi na wewe tulikuwa wapi mpaka Allah akatusahau kawapa wengine, sisi tulikuwa wapi? Jamaa akamwambia kwa kweli sijui, lakini ninajua tu kama tulikuwa kwenye elimu ya Mungu tulikuwa tupo. Sasa ilikuwa aje sisi tukose? Eti mimi ndio swali huwa najiwaza sana, najifikiri sana. Unajua hata kuna wengine tunawashinda busara na akili lakini wanatushinda uwezo. Sasa Mungu wakati alikuwa anagawa tulikuwa wapi? Jamaa akamwambia kwa kweli sijui. Alafu jamaa kwa busara alikuwa naye akamwacha huyo mwenzake. Baada mururi zamani, baada ya muda fulani akaenda akamchukua yule mwenzake. Akamwambia tutembee, nishirikize. Na mwenzake akamshirikiza. Akampeleka hospitalini. Akamuingiza watu ambao wengine wamewekwa mipira mapua, reanimation mnaita nyinyi. Wengine miguu iko kwenye nanga imefungwa mawe, wakiwauliza mwaka mzima, miezi 8, mguu uko juu ya nanga. Wengine hawakojoi isipokuwa kwa sonde. Akamuingiza mwzile hali zote. Alafu naye akamuuliza swali mwenzake, fulani, wakati Mungu aligawa ya magonjwa tulikuwa wapi? Ndio jamaa anajishtua, wewe naye bwana, kumbe uliyawekeza tu. Kaambia kwa nini unatazama kulia? Tumeona kushoto utizame. Nijibie na wewe, wakati Mungu aliwapa wa jamaa mitihani na maradhi, tulikuwa wapi bila wewe? Jamaa akasema wallahi nilikuwa sijui. Kaambia ya akhi ihmad rabbak. Kaambia mshukuru Mola wako. Mshukuru Mola wako. Uhai na afya ndiyo mtaji mkubwa. Uhai na afya ndiyo mtaji mkubwa. Ukiwa uko hai na ukawa na afya, Mungu amekuahidi, anasema innamal usri yusra. Kila kwenye uzito kuna wepesi. Kikubwa tu mdhanie Mola wako vizuri na uwe na yakini kwamba na mimi atanipa. Hii krizi ambayo inanibana hivi itaisha, haiwezi kuendelea mpaka kiyama, itaisha tu. Hakuna hali ambayo inakuwa inadumu, ni hali moja. Na ndio maana utaona hata matajiri kuna nyakati wanarizika kwa kuwa mapato yanapatikana, na kuna nyakati inakuja hata wao wanalia na ni matajiri. Sawa jamani. Kwa hiyo usimshtaki Mungu kwa sababu ya uzito wa maisha uko nayo. Mlilie Allah peke yake atakupa. Hilo ndo la nne, na la mwisho kabisa, la tabuha bimaasiyatika wastaghfir rabbak. Na kuhusia kijana na kuhusia mvulana, bila kusahau nafsi yangu. Isitokee hata mara moja ukianguka katika madhambi, katika makosa, usiendi kuyahadisia baadaye. Kuna watu wana tabia, ameiba au amezini, naudhu billahi min dhalik, au pengine amewanga, alafu akikutana na wale wachawi wenzake wale, jana tumewanga sana. Usiwe na hiyo tabia ya kujitolea siri ya madhambi uliyoyafanya, kwa sababu hakushindwa Mungu kukuweka wazi. Mungu hakushindwa. Wakati unafanya huyo uchafu wako huko, ima unaiba, ima unaua, ima unafanya unayofanya, wallahi Mungu hashindwi kukuweka wazi watu wakuone, lakini Mungu anakustiri kwa sababu ni arhamur rahimin. Sasa amesha kustiri wewe mjinga, baadaye unakaa mkundi au mwenzako, lakini ni siri, usisemi. Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadith, kullu ummati muafan illa almujahirun, Waislamu wote mkianguka makosa, Mtume anasema bado mko na fursa ya kusamehewa na Mungu pindi mtaomba msamaha, kwa sharti usendi kujitangaza unapokuwa umeanguka makosa. Kwa hiyo ukianguka makosa usendi kujitolea siri, bal istaghfir rabbuk, mtake msamaha Mola wako na utubie na ufatishe matendo yaliyokuwa mema. Allah atujalie tuwe miongoni mwa hayo. Na kikubwa zaidi, usikosi kuwa unamuomba Mwenyezi Mungu katika dua zako.
Zidisha sana kumlilia Allah. Mwenyezi Mungu ni muweza, anaweza akakubadilishia hali insha Allah.